Bwana, ni kuhusiana na masuala haya ya Kongo. Nadhani pia wewe mtazamaji umekuwa ukiona video ambazo zinatembea kwa kasi mno kuhusiana na kinyongo ambacho, yani kifungo ama adhabu ambayo walipewa wale wahalifu ama vijana wa Kongo ambao wanajulikana kama vile Kuluna Boys. Wamekuwa wakisumbua sana serikali mtazamaji, na sasa serikali imefikia mwisho ikaamua ichukue hatua ile ambayo sio nzuri kiukweli, lakini imeweza kufanya vile. Serikali ya Kongo imeweza kufanya vile ili kuweza kuzuia wahalifu wasiweze kufika mbali sana. Bwana, Kongo kama unavyojua, Kongo ni nchi fulani ambayo ina vurugu sana. Na unajua vurugu zao zinatokana na nini mtazamaji? Nikueleze tu kinagobaga. Vurugu zao zinatokana unajua Kongo iko na dhahabu, na nchi yote yenye dhahabu mtazamaji, basi huwa ina vurugu mno. Ndio maana unaona Kongo vita pale haviishi. Sasa nikueleze tu vurugu inakujaje, ni sababu unaona tuseme tuko watu 10 tunachimba dhahabu, alafu mmoja ndio amepata dhahabu. Unaona sasa pale hata kubali kuwaganyia wenzake, bali atataka auze ili aweze kujifaidisha ama kujinufaisha yeye. Sasa hii kutotaka kuganya na wenzake ndio huwa inaleta vurugu mpaka na sasa. Bwana, jamaa hawa ama wavulana hawa ambao wanajulikana kama vile Kuluna, wengine ni wakubwa, wengine ni hata ni watoto wa miaka 16, 17, lakini wamejiingiza kwenye vitendo vya uhalifu. Wanafanya vitendo vibaya mtazamaji. Kuna sababu, kuna baadhi ya video nadhani umeweza kukutana nazo zinaonyesha kabisa jamaa anaingia kwenye supermarket na mapanga, wanapora kila kitu na wenyewe wanakaa kimya tu. Hata polisi wanapopambana nao kule, polisi nao wanapigwa mawe na gari zao zinavunjwa vunjwa. Sasa vijana hawa walikuwa wamekuja kwa kasi mno, serikali ikaamua kuwadhibiti kiasi. Na hata pia kuna video zingine zinaonyesha kwamba magari yanapopita kwa wamebeba abiria, basi wanapigwa mawe na pia magari yenyewe yanavunjwa vioo. Yaani mtaani ilikuwa kumenuka, yani walikuwa hawa jamaa wakikupata basi hawakubakishi. Na pia kuna video zingine zinasambaa, jamaa mwanadada fulani anasema kwamba kaka yake ni mtu wa kufaa kusafirisha malori haya, kusafirisha mafuta, kwenda kuchukua mizigo Kongo. Lakini wanasema walimkuta bana njiani wakamfanyia kitendo kibaya mpaka akapoteza maisha. Sasa kumaanisha hawa vijana ni hatari mno mtazamaji, ukipatana nao basi ujichunge, sababu wanaweza kukujeruhi ama wanaweza wakakumaliza. Sasa kwa hali hii serikali imekuwa ikiwakamata, lakini kila wanapokamatwa wanatoka. So unajua wengine wana pesa, sababu kuna wengine wanajihusisha na uhalifu mkubwa zaidi, wanauza viungo vya binadamu. Sasa huwa wana pesa, wakishafungwa wanatoka kwa bondi, wanafungwa wanatoka kwa bondi. Sasa serikali kwa namna hii ilikuwa imewachoka sana, ikaamua sasa itadili na wao inavyoipaswavyo. Na baadhi ya kundi hilo kulikuwa na wazungu kama watatu hivi, walikuwa wanaongoza kundi hilo, lakini walipewa adhabu kali, sababu walishikwa watu wengi kama 270, lakini baada ya kushikwa wakawekwa gerezani pale. Wakawekwa gerezani sababu kila muda alikuwa wanashikwa, wanakaa gerezani afu wanatoka, wanaachiliwa, wanakaa gerezani, wanaachiliwa. Lakini sasa hivi serikali imeamua kupambana nao kwa sababu wanasema kwamba tukiwaachilia tena basi watazidi kuzua vurugu huko mitaani. Sasa mtazamaji, ndio maana umeona Kuluna ina trend pale TikTok, YouTube, kila mahali, basi ni wao tu wana trend. Na kutrend kwao sio vitendo vya uhalifu, bali vitendo vya uhalifu walikuwa wanavifanya lakini havikuwa vina trend, lakini huko kwao kilikuwa kinawaka sana mtazamaji. Lakini hii adhabu waliopewa ndio imefanya waweze kutrend sana, sababu hata ukiingia TikTok ukiandika Kuluna uta feel huruma, utaonea huruma. Lakini kwa kweli hawa ukionea huruma, watu wengine wanakwambia ukicheka na kima utavuna mabua. Sasa serikali imeamua sasa haicheki na kima sababu haitaki kuvua mabua. Sio serikali tu, bali serikali ya Kongo mtazamaji. Mwenye gereza huyu mkuu wa magereza na waziri wa usalama wameweza kutoa sheria kwamba vijana hawa waweze kuhukumiwa kunyongwa. Sababu mtazamaji, kama Kama kijana mmoja anaweza kupoteza maisha ya watu 10 ama watu watano, alafu yeye akipotezwa, mbona muone huruma hapo? Sasa wakatolewa wote vijana karibia 200, wakapandishwa kwenye gari, alafu wakapelekwa pahali sasa kwenda kuuawa. Lakini kabla hawajapelekwa kwenda kuuawa, wazazi wao wote waliitwa, wakaambiwa, bwana, msalimia, mpe mzazi wako salamu za mwisho na umhug na umuage kabisa, sababu unakokwenda hautarudi tena, lakini ukirudi utakuwa wewe ni marehemu. Ndio hivyo bwana, wazazi wakawa wanalia pale, wanalia, ndugu zao wakawa wanalia, lakini serikali imeamua hivyo ndio itakuwa, na hivyo hauwezi kupinga ama hauwezi kuikimbia serikali, sababu umekuwa ukionywa sana lakini husikii. Sasa hivi ni muda wa serikali kufata sheria yake. Sasa vijana wale wakapelekwa mahali kama jangwani. Pale pahali kumewekwa miti. Ukiangalia hii picha thumbnail nimekuwekea hapo, utaona miti fulani kama post za stima hivi zimeweza kuwekwa pale magongo, na wao wakafungwa huku wakiwa wamevaa jezi za yani wamevaa nguo zote za kala ya samawati ama rangi ya samawati ama blue kwa lugha ya Kiingereza. Sasa pale wote walifungwa pale na kila mmoja alikuwa wamepewa polisi mmoja waweze kuwapiga marisasi. Hiyo ni sheria imeweza kutoka juu huko kwa wakubwa. Sasa baada ya kumaliza kufungwa pale, wakapanga mstari, na kwambia watu 200 mtazamaji, ni watu wengi. Wakapanga mstari na kila mtu yuko na polisi wake, waweze kuwapiga marisasi. Mtazamaji, kikweli utaonea huruma, lakini ukiangalia vitendo walivyokuwa wakivifanya, bwana, utajua kweli hawa watu ni wahalifu, hawahitajiki hata kupewa huruma, sababu ukiwahurumia kesho watakuja kukumaliza wewe uliowahurumia. Sasa kilichofuata mtazamaji, kama kawaida waliweza kupigwa marisasi, pale na hawakuweza kukimbia sababu pale ilikuwa umefungwa mtazamaji. Waliweza kupigwa marisasi baada ya kutolewa jela, wakafungwa pale na wakapigwa marisasi, na hivyo ndivyo waliweza kupoteza maisha. Na serikali ilikuwa imejipanga mtazamaji, walikuwa wamenunuliwa paka majeneza. Sasa imetoa majeneza ya bure, mtu unamchukua mtu wako unamweka kwenye jeneza, wewe unaenda kuzika. Na mpaka sasa wazungu, kulikuwa na wazungu watatu pia nao waliweza kuuliwa hivyo hivyo. Kuna wengine waliweza kuponea, lakini sio wengi. Sio kuponea kukimbia, yani serikali iliweza kwa hawakuwaua, lakini wakaweza kufungwa gerezani. Lakini nao sidhani kama wataweza kurudia michezo hii, sababu ukiona mwenzako amenyolewa na wewe chako tia maji, ama asiyesikia la mkuu basi huvunjika guu. Bwana, zidi kucomment kwenye comment section hapo, ukaniambia kama kitendo alichokifanya serikali ya Kongo ni cha ukatili ama ni sahihi.